Kwa kasi ambayo tunaenda nayo, tusipochukua hatua madhubuti, tunaweza tukajikuta kwamba Zanzibar inakuja kuwa jangwa ambalo halikaliki. Kwa hiyo naomba sana ndugu zanguni, ndugu zetu wa Oryx wameamua kutuunga mkono kwenye jambo hili kwa sababu na wao wenyewe wameshafanya tafiti, wameona athari ambazo inatokea kwa sababu ya ukataji wa miti ovyo katika maeneo yetu. Oryx kwa kipindi cha muda mfupi sana wamekuwa na kampeni ambayo ni endelevu katika kuhakikisha kwamba majumba yetu yote ndani ya visiwa vyetu hivi yanapata matumizi ya gesi safi na salama. Kwa hiyo tunawapongeza sana Oryx kwa kuungana na juhudi za serikali, lakini kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika malengo yake ambayo amekusudia ya kuifanya Zanzibar kuwa ni sehemu inayotumia gesi katika shughuli zake zote za kiuchumi, lakini katika majumba yetu. Na ni ukweli usiopingika kwamba misitu yetu inaondoka kwa haraka ama kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunatunza na tunahifadhi mazingira yetu, tunaepusha matumizi ya kuni, tunalinda misitu yetu kwa sababu misitu yetu ndiyo ambayo inatuwekea hali ya mandhari nzuri, mvua zinanyesha, lakini vile vile inapunguza joto. Tunataka kuendeleza kuweka mazingira bora kwa wajasiriamali hususan wanawake kufanya shughuli zao kwa ufanisi, kupunguza muda wa kukaa jikoni, kupunguza masafa ya kwenda kutafuta kuni kama nishati. Lakini jambo la pili kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda na tunahifadhi mazingira yetu. Akina mama, mnafahamu athari za moshi ambao unauvuta unapokuwa umekaa jikoni. Hata kama unatumia mkaa, sio kwamba bado utakuwa salama, na inawezekana athari hizo usizione katika kipindi hiki cha miaka 3, 4, 5, lakini baada ya miaka 10, 20 ukiwa unaendelea katika hali hiyo, bila shaka afya yako lazima itaathirika. Na tunapokuwa tunaumwa, maanake tunaongeza bajeti za serikali kwenda katika shughuli za matibabu badala ya kufanya shughuli za maendeleo. Katika dhana nzima ya kuweza kuweka urahisi kwa mjasiriamali mwanamke wakati anapofanya shughuli zake kwenye jiko, basi Oryx Gas wasaidie katika kutoa nishati safi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuja na maono hayo, lakini vile vile kuthubutu kutoa maelekezo kwa ndugu zetu wa Oryx, na leo hii tunakutana hapa kwa ajili ya kutoa mitungi yetu hii ya gesi.
Ningependa kumshukuru sana mwenyeji wetu Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kutualika hapa leo Zanzibar ili tulete nishati safi ya kupikia. Tukipika kwa kutumia LPG, tunalinda mazingira yetu kwa kutokomeza ukataji wa miti ili kutengeneza mkaa na kuni. Pia inasaidia kulinda ya afya ya wanawake ambao wanaathirika kwa moshi inayotokana na mkaa na kuni. Wanawake wataweza kufanya shughuli nyingine nyingi wakipika kwa kutumia LPG, maana watapika kwa haraka bila kuharibu ubora na ladha ya chakula. Tunajivunia kwa wa kwanza kuleta nishati hii safi kwa wananchi wa Zanzibar, na baada ya wiki kadhaa tunaanza na Pemba pia. Leo hii tunakukabidhi mitungi ya gesi 1000 kwa manufaa ya wananchi wa huku, na hivi karibuni tutakabidhi kwa Pemba pia.
Kwa kampuni ya Oryx Gas Tanzania kwamba kama mlivyosema mmetoa mitungi 2000, tunaanza leo kwa upande wa Zanzibar 1000, Na tunategemea insha Allah wiki ijayo tutakwenda zetu Pemba. Juhudi hizi ziendelee, ni juhudi nzuri sana ambazo zinaendeleza katika kuendeleza kazi zetu za wajasiriamali, lakini vile vile katika kutunza mazingira kama ulivyosema. Lakini pili, na ushauri na nasaha kwa wajasiriamali wenzangu na wajane wenzangu. Tuko wengi, tujikae kwa vikundi. Tutakapokaa kwa vikundi tutaweza kupata fursa kama hizi. Lakini vile vile la pili, tuendelee kupata elimu mara kwa mara ambayo itatuwezesha kupata elimu, kuleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi zetu tunazozifanya. Lakini na mwisho kwamba tuitunze hii mitungi ya gesi tuliopewa, lakini tuendeleze. Huu ni mwanzo. Tunapofanya shughuli zetu, basi tuhakikishe kwamba katika ile fedha ya uendeshaji wetu tunatenga fedha kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kununua gesi kupitia kampuni ya Oryx Gas, ili tuwe na nini, mwendelezo wa hizi biashara zetu.
Naomba niwapongeze kwa kushughulikia jambo hili, lakini pia kuchukua uamuzi wa kutusaidia katika vifaa ambavyo vitatusaidia kwa hatua moja au nyingine katika kuendeleza biashara zetu. Mimi ni waombe wajasiriamali wenzangu kwamba wajishughulishe na utamaduni wa kisasa ambao unaendelea katika utumizi wa nishati, kwa sababu kama tunavyoona kuni zinapelekea athari nyingi, maradhi mengi, kansa sasa hivi imezidi kwa hatua kubwa. Kwa hiyo niwaombe waweze kutumia magesi kwa wenye uwezo.
Moto tulikuwa tunazipata kwenye mwanzo, makaa saa nyingine yako juu. Kwa hiyo tunakuwa tunanunua lakini tunajibinya, lakini pesa inakuwa ule mtaji wetu unakuwa mdogo. Tunakuwa tunakopa, tunahangaika hivyo hivyo. Lakini sasa hivi gesi 25 tu unatia gesi. Ajabu tunashukuru. Mkaa kama huna 80,000 bolo lile kubwa hupati. Na tukisema tunatumia kuni ndio kama hivyo, saa nyingine mbichi tuwasubiri mpaka tuagizie zije gari pale, inakuwa usumbufu. Kwa hivyo tumefurahi kwa kupata nafasi hii ya majiko haya ya gesi. Leo tumefurahi sana kupata majiko haya kwa sababu tunafanya biashara zetu katika mazingira ya tunapikia mikaa, lakini leo tumefarijika kwa sababu ya chap chap. Tuseme tunataka kitu cha saa 6 unakifanya 3:30 ushamaliza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata majiko haya ya gesi.